Ndugu wanahabari, habari za mchana. Chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini washukuru sana wanahabari ambao mko live kuhabarisha umma wa Tanzania. Kama nilivyokaribishwa na ndugu Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wetu, tunao ugeni mzito ambao tunao hapa. Meza kuu ninaye mwenyekiti aliyenitangulia Dr. Mshindo Mbete Msola ambaye aliongoza klabu ya Young Africans kwa level ya mwenyekiti. Tunaye pia Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, lakini pia kushoto kwangu ninaye CEO Andre Mtine. Kwa kipekee kabisa nitambue kamati ya utendaji ya sasa ambayo iko nasi hapa, Rogers Gumbo, Mheshimiwa Seif Gulamali, kakaangu Yanga Makaga, Gerard Kihinga, Munir Said na ndugu yangu Alex Ngai. Lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji ambao muda wao pia ulikuwa umekwisha kwa kuungana nasi leo. Namuona kakaangu Kamugisha, lakini pia kakaangu Rupia ambaye ameambatana na uongozi uliomaliza muda wake chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya hafla moja ndogo lakini muhimu sana, na hafla yenyewe ni kukabidhi uongozi kutoka kwa Dr. Mshindo Msola kuja kwetu, uongozi ambao uko chini yangu pamoja na kamati ya utendaji ambayo ilichaguliwa kwenye mkutano wa wanachama wa Club ya Young Africans miezi 4 iliyopita. Wakati tunatakiwa tukabidhiwe ofisi officially kwa uongozi bora ambao Dr. Mshindo Msola pamoja na kamati yake ya utendaji waliuweka, Club ya Young Africans imekuwa ni klabu ya kwanza katika ukanda wetu huu kufanya kitu kinachoitwa audit. Imekuwa ni klabu ya kwanza kufanya audit sahihi kabisa au ukaguzi wa matumizi au ukaguzi wa mahesabu ya klabu. Na kuonyesha utawala bora, audit hiyo ilifanyika, lakini mchakato ulianza kwa kupatikana kwa auditor ambaye auditor huyo alipaswa kwa katiba ya Young Africans kupitishwa na mkutano mkuu wa wanachama. Mchakato wa kumpata auditor ulifanyika na baadaye kwenda kuthibitishwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Auditor yule alipewa majukumu ya kufanya ukaguzi wa mahesabu ya klabu ya Young Africans, na mkataba ambao alipewa kwanza ulikuwa ni kufanya audit ya miaka miwili, 2018 2019, 2019 2020. Na hicho ndicho pekee ambacho kilikuwa kinatufanya sisi kama Young Africans kutokupokea uongozi kutoka kwa Dr. Mshindo Msola mpaka audit report ikamilike. Nafurahi kuwaeleza leo wanayanga ya kwamba uongozi wa Dr. Mshindo Msola umefanya kazi kubwa sana, ikiwemo usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha, na tumepata hati safi ya kuwa club ambayo imeweza kujisimamia vizuri katika usimamizi wake wa fedha. Hati safi kwa kipindi cha miaka miwili, season ya 18 19, 19 20, na hivyo kupelekea klabu ya Young Africans kuwa moja katika klabu ambazo zina usimamizi mzuri wa kifedha, msingi ambao uliweza kuwekwa na Dr. Mshindo Msola pamoja na kamati yake ya utendaji. Nichukue fursa hii kukupongeza Dr. wewe pamoja na kamati yako, umefanya kazi kubwa. Eneo ambalo naamini watu wengi walikuwa hawana imani nalo ni eneo la fedha kwenye kuendesha vilabu vya mpira wa miguu. Kumekuwa kuna ubadhirifu wa pesa na some of the resources na funds katika tasnia hizi za michezo, lakini Young Africans leo tumeweka standard ya juu kabisa ya kuinvolve external auditor kuja kuweka hesabu zetu sawa na kutueleza pale tulipokuwa tumekosea. Kwa hiyo chairman, nataka nikuthibitishie hicho ulichokianza na sisi tumekiendeleza, na hivi tunavyozungumza auditor ambaye anatambuliwa kabisa na katiba ya Young Africans ameshapewa jukumu la kufanya audit ya 2020 2021. Nini maana yake? Maana yake ya kwamba tunakwenda kumalizia mwaka wako wa mwisho ambao ulikuwa umeusimamia. Naamini pia kwa ripoti hiyo tutajifunza kama kuna mapungufu au kama kuna uimara kwa kadri ambavyo auditor atakuwa ametuelekeza na sisi kupata funzo ya matumizi ya hizo resources, na litupe sisi mwangaza pia wa uongozi mpya unaokuja kusimamia matumizi ya fedha vizuri. Kwa hiyo tumewapa contract ya kuendelea kufanya mwaka wa mwisho, na mwaka utakaokuwa umebaki ni mwaka huu ambao ligi inaendelea na hautafanyika audit yake mpaka msimu utakapokuwa umekwisha. Kwa chairman, mimi kwangu bado naendelea kuwa mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, na kupongeza sana kwa kazi nzuri, na leo rasmi sasa tutafanya hafla ya kukabidhiana, na makabidhiano hayo yatakuwa ni kimaandishi yakionyesha klabu ya Young Africans wakati Dr. Mshindo Mbete Msolla alipoingia ilikuwa vipi financially na mpaka wakati anatoka uimara wake wa kifedha ukoje, assets za club, madeni pamoja na vitu vyote ambavyo vinapaswa kuwa sehemu ya ukaguzi viwe vimefanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwajulisha wanahabari ya kwamba leo Dr. Mshindo Mbete Msolla atasaini makubaliano ya kunikabidhi ofisi na mimi nitasaini makubaliano ya kuipokea ofisi kwa tarehe ambazo ulikuwa umeiacha ofisi ikiwa salama. Nimwalike mwanasheria wetu Simon Patrick kuleta document hizo. Tutakabidhi hapa, tutazipokea hapa audit report mbili, lakini pia tutakuwa tuna sign off document ambayo imeandaliwa na ofisi, lakini pia document hii ishakuwa shared kwa Dr. Mshindo Mbete Msolla kwa kuikagua na kuikabidhi kwetu. Ndugu wanahabari, huu ni mwendelezo wa uongozi ambao umekuwa ni uongozi unaofuata utaratibu sahihi wa uendeshaji, lakini pia uongozi ambao unafuata maadili ya kiutendaji na uongozi ambao umekuwa ukisimamia yale ambayo wanachama wa klabu ya Young Africans wamekuwa wakiyaota: usimamizi mzuri wa fedha, yani financial controls, lakini pia mipango thabiti ya kuendesha klabu yetu katika mfumo wa kisasa ambao upo chini ya transformation. Chukua fursa hii kupokea dokumenti hizo na kufanya hafla hiyo ya kusign, na baada ya hapo tampa nafasi Dr. Mshindo Msolla aweze kuzungumza machache na tuwe tumemaliza hadhira yetu kupitia kwa msemaji wetu. Please.
They have two signatures, Dr. Msolla here, on two copies, and you on two copies.
Nafikiri tuzishikilie. Kiambatanisho ambacho kipo nyuma ya dokumenti hizi ni audit financial reports ambazo Club ya Young Africans imezifanya katika kipindi cha season ya 18 19, 19 20. Asante sana chair. Nashukuru sana. Nichukue fursa hii kumkaribisha Dr. Mshindo Msolla naye apate nafasi ya kuzungumza. Karibu chair.